Aha. Nakobanga Nzambe na ngai te. Haleluya. Kufo kwa nsonyi ni kufulalika. Sonza wileme. Umugenela mukaso kikadia nyoko. Ehe. Akasozi katalengwa kalahiye abagabo bakalolera. Mnaelewa maana ya mambo maneno yangu hayo nayoongea? Kama mwelewi, basi mpatapo clip hii mniulize maswali ya maana, yani tafasiri zake. Nitawafahamisha tafasiri zake, maana yake. Chance na mokili ya kakambala moko sokiekei ezongaka lisusu te. Bato basika sikoyo bazali na makila mabe. Kufo kwa nsonyi ni kufulalika. Sekele ya nzete ya nzube batikelanga batikelaka yango ndeke. Yani yote hayo myakalili, myasikilize vizuri, kisha mtaniuliza maswali tawajibu. Niko tayari kwa kuwajibu, kwa sababu naongea kitu ambacho nachokielewa, nachokifahamu, nachokitambua na maana yake na tafasiri yake nzima. Najua, naelewa, natambua, nafahamu vilivyo. Sasa sio wengine hawajuagi. Mimi najua. Aha. Sasa ipo hivi. Yes, nimekumbuka kwa kukumbushwa na nyinyi mnanisikiliza sasa hivi. Leo, kesho, kesho kutwa mtondogo, mwezi huu, mwezi ujao na mwaka ujao. Mnanisikiliza vizuri. Sasa walisema kwamba, nami nanukuu nikisema hivi: nzete ya nzube ebetelakake ebangakate likolo einda. Kwa hiyo cha msingi, usihofu, usiokope, usisite kumfahamisha mwenzio au kumsambazia hii clip ili mniulize maana yake. Nitawafahamisha maana yake. Kwa sababu kuna mtu ana asili ya kumkania mwenzake vibaya. Kuna asili ya watu tuna tabia ya kuwasema watu vibaya. Tunawateta maana yake. Tunawasimama maana yake, hatuwaambii ukweli. Sasa mniulize, nitawaambia. Unajua watu wa kwanza kuwasema watu vibaya, wake zenu mnaowaoa ni wa kwanza kuwatangaza wanaume zao kuwasema vibaya mbele ya wanawake wenzio. Wanatusema sana kama humjui. Sasa mke mnajua. Ni kipi anachokisema? Nisikilize vizuri, mnisikilize vizuri, wake kwa waume, vijana kwa mabinti, mabibi na mabwana, kwa umakini sana wa kutosha. Sio kubabaisha. Haya ndio ukweli. Haya, nisikilize, naanza moja baada lingine.